Leo nimewaletea kisa cha mwanajeshi wa kwanza kuingia nchini Japani mnamo mwaka 1579 aitwaye Yasuke. Yasuke alikuwa ni mtu mweusi sana, misili ya wino. Yaani alikuwa ni samurai wa kwanza kuingia nchi ya Japani mnamo mwaka 1579, mpaka jeshi la Japani walimuogopa wakifikiri mtu huyu kuwa alipakwa wino, kumbe ilikuwa ni rangi yake. Makala ya leo ni kuandalia kiundani kisa cha Yasuke. Ni nani Yasuke? Ni mimi Suleiman John Cornell Doctor. Karibu. Leo tena wapenzi watazamaji wa chaneli yangu pendwa Cornely TV, nimewaletea makala mpya inayohusiana na samurai wa kwanza mweusi kuingia nchini Japani mnamo mwaka 1579. Huyu alikuwa akiitwa Yasuke. Yasuke ni nani? Yasuke ni mtu mweusi wa kwanza kabisa kuwa mwanajeshi wa Kijapani, yaani ni samurai. Je, ulishawahi kusikia kisa cha kiongozi mmoja wa jeshi la Kijapani aliyeona mtu mweusi kwa mara ya kwanza kisha akaamuru asuguliwe akiamini kuwa alipakwa wino? Aliitwa Yasuke. Ndiyo alikuwa mtu wa kwanza kufika nchi ya Japani. Hiyo ilikuwa mnamo mwaka 1579. Wanahistoria bado hawajakubaliana na jambo hili kwa sababu nchi aliyotoka mtu huyo mweusi aitwaye Yasuke, waliosema kuwa ametokea nchini Msumbiji. Utata zaidi unakuja kwa jina lake akiitwa Yasuke, sababu Wajapani walikataa kabisa na wakisema nchini mwao Japani mtu hawezi kuitwa Yasuke. Yasuke alitokea huko nchini Msumbiji. Yasuke alikuwa ni msaidizi wa kiongozi wa Kiitaliano aliitwa Alessandra Valignano, na baadaye akamtoa kama zawadi kwa Oda Nobunaga. Oda Nobunaga ndiye alikuwa kiongozi wa Yasuke na ndiye alikuwa mtu wa kwanza kumuona mtu mweusi aitwaye Yasuke, kisha akaomba asuguliwe akiamini kuwa mwili wake ulipakwa wino, sababu alikuwa mweusi sana. Yasuke ndiye mtu pekee ambaye siyo Mjapani kufanya kazi chini ya Oda Nobunaga. Yasuke alipigana vita vingi sana chini ya utawala wa Oda Nobunaga, pia hadi pale Oda Nobunaga alipovamiwa na Akechi Mitsuhide, na hapo ndipo aliposhuhudia kifo cha bosi wake huyo, licha ya kupigana vita kwa uwezo wake wote. Lakini Yasuke kimuonekano wake alikuwa akitisha sana, sababu alikuwa ni mweusi sana misili ya wino, na pia alikuwa mweusi sana misili ya makaa mawe, hadi Wajapani wenyewe walikuwa wakimuogopa sana, wakifikiri ni jitu la miraba minne, sababu Yasuke alipanda hewani na pia alikuwa mweusi sana. Yani Waarabu na pia Wajapani walikuwa wakimuogopa sana bwana Yasuke, sababu alikuwa akitisha sana. Hivyo basi Yasuke alikuwa na uwezo mkubwa wa kupigana vita na Wajapani, na pia aliua Wajapani wengi sana huko Japani mnamo mwaka 1579, yani ni karne ya 16. Huyo Yasuke alikuwa ni mtu hatari sana. Sasa leo tumejifunza jambo bora kuhusiana na Yasuke, kijana wa ajabu. Jina langu ni Suleiman John Cornell Doctor. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibu Cornely TV. Asante. We promote your talents. Thank you. Kisa tulichojifunza kutokana na makala hii ya bwana Yasuke, samurai wa kwanza kuingia nchi ya Japani mnamo karne ya 16, ni kuwa wanajeshi wengi wa Kijapani walimdharau na kumuona kuwa na maana, lakini alikuwa msaada mkubwa sana chini ya uongozi wa Oda Nobunaga ambaye alikuwa kiongozi wa dola ya Kijapani mnamo mwaka 1579. Yasuke kutokea nchini Msumbiji aliwezaje kuwaua wanajeshi wapatao 1000 kutokea nchi ya Japani? Licha ya kuwa yeye alikuwa mweusi sana, lakini Yasuke alikuwa ni mtu mkubwa sana na mwenye mwili misili ya mtu wa miraba minne. Makala ya leo imetufunza vyema kabisa kuhusiana na Yasuke kuwa alikuwa ni kijana shupavu aliyeweza kuwakomboa watu wa Msumbiji kutokana na utawala wa madhalimu wa Kijapani. Jina langu Suleiman.
Sean Cornely Doctor. Asante.